Leo mazee sasa after vile Gachagua alikuwa attacked na wale magoons wenye walimpata pande za Kasarani, mapoliticians kadhaa wamekuwa na vitu za kusema. Wa kwanza kwa uwanja ni Eric Wamumbi, na ujue Eric Wamumbi ndio MP wa mahali Wamunyoro iko. Haya, tuendelee. Eric Wamumbi amekuwa anasema aje? That wale magoons walikuja kumuattack, hata actually yeye hawaiti magoons, okay, ni magoons pia either way. Anasema ati wale magoons walikuja kuattack Gachagua leo ni wale wenye Gachagua alikuwa ametuma jana pande ya Kiambu waende kuharibu meeting ya amri jeshi na hakuwakanja. Sasa kwa Wamumbi ati ni hao ndio walikuwa wamekujia mshande yao. Aya, unachekiwa part ya Wamumbi, achane, hiyo sio important. Tukuje kwa Mike Makarena. Na Mike Makarena mazee, ujue ni msee mmoja mtrue sana juu anasimamanga na kitu yenye anasema. Sasa Mike Makarena anasema that from the onset yeye na amri jeshi ile ngori yenye yako nayo peke yake ni Kawira Mwangaza, lakini otherwise Kindiki akiwa kwa serikali yeye ako best in the world. Sasa unajua leo Gachagua akiwa pande ya Kasarani kuna mahali penye alitaja stori za Kiambaa. Unanipata? Sasa leo Mike amekuwa anauliza Gachagua aje, kama wewe unaekelea amri jeshi ati alipita na wasee oradha na wale watu wenye Gachagua alikuwa anasema pande za Kiambaa, wewe mwenyewe si ulipita na wasee pande ya Molo, so nani mbaya katikati ya nyinyi wawili? Like sijui kama unasikia vile huyu jamaa anasema. He, sasa wewe kwani hujasikianga Mike akisema ati dawa ya Gachagua ni Maina Njenga? Ati Gachagua ikikaa ni kama anaenda kusumbua kidogo, Maina Njenga anatumwa juu. Kulingana na Mike haelewi mahali penye Sakaja alitokelezea kwa hizi stori zote. Haya, sasa hapa hivi kuna akina Faruk Kibet, hao na wao walikuwa pande ya Uasin Gishu, church fulani hapo hivyo ya Kadho, walikuwa wanapiga shughuli za harambee, na wote tunajua of course wakishamaliza matoleo lazima kwanza wachapanishe Gachagua. Walikuwa wanasema that Gachagua yeye anatakaje kukuwa kiongozi. Saa huyu ni Faruk alikuwa anasema Gachagua anataka aje kukuwa kiongozi wakati yeye kazi yake ni kuincite watu. Faruk anauliza Gachagua lugha yake ya kubonga ni ya mtu wa jikoni, itakuwaje yeye mtu mkabila? Huyu ni Faruk anabonga, sio mimi. Itakuwaje yeye Faruk mtu mkabila anataka kukua amri jeshi? Like lazima ukuwe mtu mrespectful, unanipata? Na bado sasa Aaron Cheruiyot, hiyo sasa ni senator alikuwa anasema that kuna watu walikuwa anasema amri jeshi akiingia ingia nuko hivyo pande za Mount Kenya ati atapigwa na wasee. Nyi mkiangalia vizuri, kuna watu walimpiga kweli ama yeye alijitokeza tu vizuri na mambo yake ikakuwa best in the world? Haya, hapa sasa kuna governor mwingine koti moja, huyu sasa ni Uasin Gishu, alikuwa anasema hawa watu wenye wanasema ati amri jeshi alibuy watu akiingia pande za Mount Kenya, itakuwa aje yeye ananunua watu more than 5 million? Eh,